Yes, huko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni majira ya saa 9 kuelekea 10 saa za Afrika Kati, majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga aka One Man Army, mzee wa Ngwasuma, niko na Rafael Roger Seko.
Asante tena, tuko ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
E bwana, kwanza kabla ya yote bwana Rafael, kuna ujumbe kutoka kwa mzee Jacques Baguma. Alikuwa na wasiwasi, sio yeye tu, watu kibao walikuwa na wasiwasi na Roger Seko.
Ndiyo.
Wanasema kijana wetu ameenda wapi, mbona hatumsikilizi? Kaambia bwana, kijana wetu yuko na matatizo ya afya.
Ndiyo.
Sasa akatoa pole, embo tumsikilize kwanza.
Jambo jambo Papa Rajabu, jambo Papa Seko, Roger Seko, habari ya siku mingi na pole sana kabisa. Ni mimi Baguma Shaki nakupa pole Papa Roger Seko. Vraiment nilikuwa naogopa nikawaza labda huyu bwana alishakufa kabisa, ndio maana hasikiliki tena, lakini kweli tunashukuru Mungu kusikia tena sauti yako ikiwa kwenye mtandao. Mungu wetu asifiwe, japokuwa hatuyaonanaka na hatujuane zaidi, lakini tunawapenda sana sana, weye na Papa Rajabu kabisa, mnatutia moyo sana.
Eh,
Mungu awabariki kwanza kwa yale ambayo mnayoyafanya hapo kwenye redio, tunawashukuru sana.
eh,
Nimesikia kabisa ujumbe umefika, niseme kwamba tunashukuru tena na tupo.
mhm, mm,
Ndio.
mm,
Ilikuwa ni matatizo tu ya magonjwa na tumeshapona, tumerudia kabisa, tuko very smart hivi, tunarudia tena kwenye kazi na nadhani watakuwa wanapata kila wakati, na muwe tu kwenye mkao wa kula, kwa sababu ni habari nyingi sana ambazo tumekuajia tena nazo kuajia kwenye vipindi haswa vipindi kama hivi vya habari na maelezo na zaidi ya vipindi vingine haswa kwenye Baraka1 TV na Mwangaza TV.
mhm.
Nadhani ingekuwa aseme ni masuala ya kufariki, kwa nini bwana DJP Father asikose kuzungumza hayo? Sisi ni watangazaji wa habari, si wafanya siasa, ambapo mwenzetu mmoja akitoweka tufiche aseme tusidemoralize troupe. Hapana. Tunapaswa kusema ukweli kwamba nimefariki, tunakubali kwamba tulifariki ama, lakini tupo tunafanya kazi vizuri na tuko very smart, ikiwa ni habari zote zile tunazitafuta kwa muda ambao unahitajika.
Sasa na hii ya Willy Ngoma akasema oh, yupo yupo, si tumuone iko wapi?
Ndio, na ajitokeze kama ilikuwa ni maradhi, na ajitokeze azungumze.
Yeah.
Ni masuala hiyo, ni siasa tu ambayo wanataka wasidemoralize troupe kama ni moyo yenye iko bien approprié, wasidemoralize troupe, il faut kuficha ukweli, lakini siku zitasema.
Yeah, okay. Mm. Yes. Lawrence Kanyuka, msemaji wa movement ya M23, alitoa kauli tata akasema kwamba there will be no negotiation again, hakuna tena mazungumzo. Sasa hivi ni chuma juu ya chuma. Huyu M23 inasema sasa tuendelee kupigana tu, hatutaongea tena. Kwa hiyo vya Doha kuisha habari, vya Qatar kuisha habari.
Ya vya Katari vinaishia.
Haya, karibuni sana. Mapigano yameripotiwa Masisi, Lemera, huku wa wajinga na Minembwe pia wakiwa wanatumia maandaki, wanachimba maandaki marefu sana kiasi kwamba kuwapata inakuwa ni ngumu, ni sawa na kasongo sonana ni kasongo ile nyama kasongo.
Ndio. Kanakuwa na mapembe mdomoni kanakimbiza simba.
Ehe. Akichimba shimo yake hapa, returu yake iko wapi? Iko kama na Kasenga.
Ndio.
Kwa hiyo kumkamata inakuwa ni ngumu sana, ndo system zenye wamefanya Lemera hapa juzi juzi, usikia tuko Lemera, lakini hatukuingia Mlemera centre ase tudhibiti juu washachimba maandaki, wako maandaki ndani, so wanatupa shida sana.
Ndio.
FARDC iliweza kufanya mashambulizi makubwa maeneo ya Nyabiondo kushambulia kambi za M23, na cha kusikitisha sana ni kwamba Willy Ngoma amezikwa kama mzoga porini.
Ndio.
Hakuna familia yoyote yenye ilikuwa pale, hakuna official ceremony ambayo ilifanyika. Yani walikusanya tu ile mabaki ya mwili wakatia mosashe na wakazika.
Wakazika.
So imekuwa iko ni hivyo. Hayo ndio ambayo tutazungumza kwa muda huu. Endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanzane na hili hapa. Tuanzane na hili lenye lipo kwa sasa hivi, swala la Lawrence Kanyuka. Bwana msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka kupitia vyombo vya habari vya Goma na hata kwenye mitandao ya kijamii ya M23, Lawrence Kanyuka amesema kwamba there will be no negotiation again between M23 and Congolese government. Sasa hivi kinachomata ni sisi sasa kuprogresse, kwa sababu tuko na spirit ya wale wenye walikufa kupitia mabomu ya FARDC imetuongezea mizuka. Sasa hapa ni kusonga mbele, hakuna tena kurudi nyuma.
Ndio.
Tafsiri ya hii ni nini?
Ni kuonyesha kwamba wanakuambia kimwaga mboga lazima unamwaga na ugali. Hapa sasa ni kuonyesha nani mwenye iko na nguvu. Na hii ambayo wanatumikisha kwao, niseme kwamba hatua yao na advantage yenye wangekamatia kwa umakini sana ilikuwa ni hii mazungumzo. Ndio ilikuwa tu privilege yote, kwa sababu hii mazungumzo ilikuwa inawasaidia sana. Lakini gisi wenyewe wameenda viharibisho, wanasema kwamba hakuna tena negotiation. Nadhani sasa kwa wataenda maliza vibaya. Kivipi? Viongozi hao ambao walifariki hapo kwanza ishaonyesha kwamba kwao ni kuenda kufeli. Na wamesema kwamba ma negotiation huenda hii Lawrence Kanyuka alisema kwa kutaka yeye mwenyewe. Lakini sidhani kwamba viongozi wengine wanaweza kubaliana na hii hatua ambayo Lawrence Kanyuka alisema. Huenda kwa sababu ni msemaji. Juu yale ambayo anaweza kuzungumza inaonekana kwamba trupe yote ilikubali ndio hii ndio anatakiwa kusema na akasema vile. Lakini wakisema aseme waende kwa hii masuala ya kupigana. Kwa hivi kila wakati unasikia kwenye front kote kwenye jeshi kwa napigana na wazalendo ni avance ndio kwa nafanyika. Ni avance strategique. Na kila wakati ni kwenda kusonga tu mbele. Na kutanisha kwamba hii inaonyesha kwamba jeshi imeshakamata destin en main na inakamata vita kwa makini zaidi. Na wakisema kwamba hawataki ma negotiation yote kwa sababu ma negotiation ilikuwa inawasaidia yote. Juu sidhani kwamba wale wote ambao wanapigana mwezi 23 hii negotiation hii ilikuwa inawasaidia sana sana kabisa. Sasa kama hutaki negotiation, yani utatoka sasa kupasua kichwa, utakupasua kichwa ndio unatoka sasa.
Na walikuwa na profiter sana Moses Lefe.
Ndio.
Yeah.
Juu kupitia CCLF ulikuwa unaangalia siku wanafanya wana decrete ma CCLF, ndio unasikia wao M23 kamata vijiji fulani fulani na fulani. Unaonyesha ile kwa sababu government ya Congo ilikuwa inaheshimia neno lake. Tukienda kwenye CCLF tunaacha tunasitisha vita kwanza kwa muda. Unasikia tunasitisha vita huku lakini M23 wana avance. Unaonyesha kwamba kwa hivi sasa jeshi la taifa FARDC na wazalendo CCLF hii signifie kwamba sima utachunga mipaka ya nchi. Ni kuendelea na kupambana na adui kwa sababu ya adui ya halali. Na ndio maana hii kwao wanaenda kumaliza vibaya.
Na tena
kama wangejirudia iwasaidie, kwa sababu hii kusema kwamba sima hawataki tena mikataba yote kwa juu ingekuwa sema kutaka mikataba tangu mbele, kwa nini walitumaga watu wao wa emisari wao kule Qatar kwenda kwenye mazungumzo huko Marekani, Washington? Hata kwamba walikuwa wanakataa sema maakoro ya Washington kwao waifahamu, kwa sababu ukiangalia wao walikuwa wanasema kwamba wanakubali tu, wanajua tu ni maakoro ya Qatar, lakini ya Umarekani walikuwa wanaijua. Kwa sababu gani? Unaonyesha akoro yenye ilifanyika kule Washington ilikuwa na marais wawili, Paul Kagame na rais wa DRC Felix Tshisekedi, na ikawa kuonyesha kwamba Rwanda Defense Force ilikuwa na support M23 na walikubali na wakubali kwamba wataenda kwenye meza la mazungumzo na wakazungumza jinsi walizungumza, lakini unakuta kwamba M23 nakwambia ile habayui vile bana yetu ya Qatar, na kupitia hii hatua ambayo wanakutana wana viongozi wao wanakufa.
na walikubali,
Lakini ndio maana nilikuwa nazungumza hawa wa M23 walisema kwenye matangazo yote iliyopita katika siku zilizopita kusema kwamba Willy Ngoma hajafariki, Sultan Makenga hajafariki.
Hii hapa hivi si
Hii sasa ndio inaonyesha sasa nakamilisha kwamba habari ni za kweli.
Kwa sababu
juu hasira imepanda, ile hasira kuona kiongozi wetu amekufa, tuviharibishe sasa yote, Hatarudia nyuma, tuviharibishe sasa yote.
hatarudia nyuma.
Hatarudia nyuma na wakati viongozi wao wanaenda.
Hii hapo inaeleweka kabisa. Yaani hapa hivi Hakuna mjadala, ni kwamba huu bwana na wengine wote ambao wametajwa ni kweli wameenda na maji.
Juu hii kauli yenye Lawrence Kanyuka ameitosha ni kuonesha kwamba ni hasira ambazo alikiaona mbona viongozi wetu wanakufa na wakati tuko mvita na tushaongea maakoro mazungumzo nini na nini ya masesele fesa, wao wanatupigia tena viongozi. Basi hata njoo inaonyesha hasira. Juu sidhani kwamba ingekuwa aseme kwamba viongozi wao wakufariki. Ingekuwa kama aseme eti Willy Ngoma kufa, ama Sultan Makenga na wale wengine maafisa ambao walikufa M23 hapa kukufa. Wangesema hakuna kitu ingekuwa kiko, lakini tuko tu kwenye mstari wa kupambana na tunaenda kwenye mazungumzo. Lakini wanasema kwamba hawatakubali tena, hakuna yoyote ile.
Yeah, na ndio hiyo ambayo pia kila mtu anatakiwa kuweza kuichukulia kwa umakini mkubwa. Tunaamini na tunajua kwamba yote ambayo yako yanafanyika sasa hivi kwa upande wa M23 ni wao kushindwa ku maintain position zao, na pia perte yenye wako wanapata kila siku inakuwa ni kubwa mno. Wanapoteza vijana wao wengi, silaha zao nyingi zinaingia mu mikono ya FARDC na Wazalendo, na matumaini pia kwao ni kama yanaanza kufifia hivi.
Na niseme kwa upande wangu vita vinaenda fika kwenye ukomo kwa kumalizika, na hawa watu wanakuwaka na stili yao. Ukitaka uone kwamba wanashindwa na wanataka kukimbia, ni kama vile kuku ambayo ukitaka kutaga mayai inachiaka fujo sana mwingi sana. Na ndio vile M23 wakitaka kuondoka wanafanyaka kwanza uporaji. Ukiangalia siku zilizopita walipora sana kwenye minoteri ya Bwegera, wakabeba vitu vingi sana vya serikali.
Ya Bwegera. Na Masisi pia wameiba ng'ombe nyingi.
Hiyo yote inaonyesha kwamba wao wanataka kwenda. Sasa wataenda ilikuwa watafute mkate wa njiani na masalio yenye wataenda wanaiba. Sasa njoo wakaenda naiba vile vyuma vyote wanapeleka Rwanda.
Aya, tuchukue hili swala. Kumbuka tupo kwenye kipindi cha habari na maelezo. Mapigano yamefanyika Masisi, Lemera pamoja na Minembwe. Hii ya Masisi kwa hizi wiki mbili, idadi ya wanajeshi wa M23 450 ndio wanasemekana, ndio idadi kwanza yenye tulikamata hiyo.
Ndio.
Lakini bado ingali kubwa, ndio wamepoteza maisha. Lemera, ugumu wa Lemera ni upi? Upande wa Mandaki. Kuna siri gani kwa upande wa Mandaki ya M23 Lemera?
Niseme kwamba kuna mandaki ambao walichimba kwa sababu walikuwa kwamba waibu ni watu wenye wako bien formé taktiki za kivita.
Hatari.
Sasa tutafanyaje?
Hatari sana.
Ilifo kumshtukizia ndio wakachimba ile mandaki. Sasa ile mandaki inaonyesha kwamba mji wote wakufanya kuchimba mandaki, kukamata vijana kwa mkuku mkuku, mchimbe mandaki kwanza, chimba zile mashimo. Ndio sasa wanakuwa wanajiingiza mle. Lakini vita nasomeka kwenye taktiki. Na sidhani kwamba hata wapige aseme wiki wanaendelea tu hizo handaki. Drone zipo. Ile yenye ilipiga Rubaya, kwa nini sinde angushiwa ikaangushiwa kule Lemera nika tena niangalie niseme kwamba ile kwao kwenda kwa anajificha kwenye handaki ni option yenyewe kwao inaweza kuwagharimu kwenye siku zinakuja, kwa sababu drone ikianza piga mule ni kuwazika wazima wazima.
Si ndio wanabakia tu mbolea moja kwa moja.
Ni kuwazika wazima wazima, wazima wazima kabisa.
Ebulema.
Na ndio maana hivi vita vinaenda fika huko na pale kwao. Niseme kwamba jeshi iko vizuri kwenye taktiki ya kusema sime Lemera, sidhani kwamba itakuwa vigumu. Ni hiyo tu hiyo mandake kwao ndio ilikuwa iko na wasapo, iko na inawasaidia kidogo.
Na pone pone ni kwamba hii operation ya Lemera, operation ya Kavumu ni operation zenye hazijakuwa lancé na Ibu.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa? Wenye walilancer hizi operation ni Waza Waza. Sasa Waza Waza uwezo wa kubomoa mpaka ardhi hatuna ile. Unaona?
Ndio.
Ile ma 112, ma 0.8 zile ma 12 kano, 24 kano, zile kupiga mpaka makao makuu aseme twanga hizi ndo zinaenda.
Ndio. Ndio.
Sasa hii operation ndio maana inakuwa ni ngumu kuwatoa Lemera kwa sababu wako kwenye mandaki, inabidi watoke nje taku taku. Sasa ukiingia mle ndani ya mji kiolelaolela, mwenzako anaingililia hapa, aenda kutomokelea nyuma mgongo, ushaelewa?
Ndio, kuchomoka nyuma mgongo kabisa.
Kwa hiyo inakuwa iko ni ngumu sana, na ndio hii pia ugumu wenye huko Minembwe. Unaona Minembwe hapa wamekaa pale miaka mingi Minembwe. Washatengeneza Minembwe ni bastion moja ya hatari sana.
Minembwe kuko silaha za nchi nyingine.
Ndiyo.
Yaani hapa ni sasa na Vatican ndani ya Italia.
Ndio.
Ndio kisi Minembwe walikuwa wanaiweka hiyo. Muko maandaki Minembwe, unaingia kwa hii kilima, unatokea kwa kilima ya 200 metre. Unaelewa?
Ndio.
Unapiga kamtange, kamzunguke. Mzako aliingilia kushoto, wewe unamtokea huku kulia. Ndio maana pia unakuta kuna ugumu sana sisi kusema kwamba ewa Minembwe yote tayari tusha maîtriser, kwa sababu hawa watu bado wangali inakosa ile vita ya Marekani na ba Vietnam.
Ndio.
Ukiingia huku wanatokea huku, ukija huku wanatokea huku, mpaka kusambua ile maandaki, ile shimo zile, kutupa ile masilaha za kumeza ardhi zile ndo zinaweza kusaidia, lakini nasema hizi za juju, hata pika eme hapa hivi haifanyi kazi, mpaka malteleri ndo zinakuwa ziko zinafanya kazi kubwa.
Ardhi, ndio. Haifanyi kazi.
Kwa hiyo mapigano bado yako yanaendelea, na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba haya maeneo yanarejeshwa, lakini kwa taarifa zenye ziko mpaka saizi, mtu asikudanganye, Lemera haiko mikono yetu, lakini Minembwe tuko Minembwe. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia ndege zisizokuwa na rubani wamepiga tena frappe nyingine Rubaya. Nyabiondo. Nyabiondo kumefanyika mashambulizi makubwa. Taarifa zinasema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya FARDC tarehe 26, ilikuwa ni juzi kuamkia jana, kulifanyika shambulizi nyingine la ngazi ya juu kati ya FARDC kushambulia kambi za M23.
Ndio.
Nyabiondo iko mu Masisi, mu territoire ya Masisi, mu province ya Nord Kivu.
Ndio.
Shambulizi hili liliweza kukosti maisha ya wanajeshi wa M23 wa kutosha na vifaa vingi vya kutosha. Kuna watu wanajiuliza, Roger, wanasema sasa hii mafrappe kila siku, mbona hawafrappe Bukavu na Goma?
Ndio hayo sasa. Niseme kwamba frappe zinapigwa ni sehemu ambapo unakutanisha hapa njoo cible. Mais lakini unaweza kasible maeneo ya centre ville sa vile makavumu mawapi, mais lakini mamilie yenyewe iko na population ya mingi sana. Sema pige vile swa tutaenda angushia kwenye raia iko, lakini kwa sasa na matumaini kwamba jeshi kila wakati ya frappe iko nafanya iko nakuwa na precision zaidi, na ile inakuwa inatakiwa kujipanga tena, kwa sababu avio ikitoka na bomu ambazo zinakuwa ziko cible za kwenda piga sehemu fulani, inatakiwa ziende kwanza ziatendre cible ndio zirudie, na sio kwamba sisi tutakuwa tunapiga kila siku kila siku kila siku kila siku. Ni vifaa ambavyo vinanunua na pesa nyingi sana kabisa. Inatakiwa kupiga bwana, hapa tulipiga, tunajua kwamba hawa watu walipata kichapo cha kutosha. Nadhani ndio.
Hayo mashambulizi ambayo yalifanyika yaliweza kuwapa ushindi mkubwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Willy Ngoma bwana amezikwa kwa mazingira moja ya kusikitisha sana. Eske mtu kama Willy Ngoma kabisa alistahili kuzikwa hivi je alizikwa?
Niseme kwa upande wangu ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, na niseme kinafurahisha kwa sababu walikuwa kama vile adui wa vile vile enemi wa nchi Wa republique.
Wa republique.
Lakini nitoe shauri kwa wale ambao wanaposti kwenye mitandao ya kusema kwamba Willy Ngoma aseme ni mkongomani wa baba na mama. Kuna mmoja niona wanaposti aseme kwamba Willy Ngoma ni muzaliwa ama ana ukoo wake Mkongo Central. Nikajiuliza sehemu gani? Sasa nikasema tu masuala ya ukabila tu. Territoire zote za Kongo Central, Kimbanseke, Mbanza Ngungu, zile zote materitoire nazijua. Uniambie, unaweza kusema wewe ukaposti aseme Willy Ngoma alikuwa Mkongomani, alizaliwa Mkongo Central, akakuwa adepte wa UDPS. Ndiye alikuwa adepte wa UDPS juu. Kwa parti politique zinakuwa ziko na besoin ya watu na zinakuwa na besoin ya ziko na aswafia na pouvoir. Niseme kwamba Willy Ngoma ni kitu cha kuhuzunisha sana, na kila mwisho wa ubaya ni aibu. Na alikufa kwenye ni swala ambalo ni vile vile niseme drone ilipiga, hakuwa anajitegemea kwamba anaweza akafa. Lakini kila wakati kila ukienda muvita unatakiwa kujua matokeo ni kupona makufa. Na kama ilifikia kwake kupata ile serikali ya Kongo iendelee kwa hiyo hatua. Watumani nyingine ya pili. Nyingine habari nilipata ule kijana ambaye alipiga ile drone ambayo ilimwangusha, ikamwangusha Willy Ngoma, sema alipandishiwa grade akakuwa kama komanda.
Amepewa colonel full.
Colonel full. Kwa kufanya kazi kubwa sana hii.
Papa Mobimba.
Ndio, unasikia. Hapo inaonyesha kwamba jeshi Surtout ukikuwa enemy wa nchi yako, nakwambia hauwezi ukafaulu. Na kuzikwa kwake mtu influent, mtu mkubwa kama vile Willy Ngoma kwenye sura la M23 aende zikwa kwa kulogota logota nyama kama vile mtu unaogota ni kambuzi kama kenye waligonga kama walipiga pale pale, unalogota logota manyama unaenda zika bila hata honneur.
Inasemekana alizikwa pembezoni mwa Rubaya mpori moya bila kuwa maafisa wote wale, hakuna seremoni yote ile ilifanyika. Waligusagusa tu wakakusanya wakatia msashe, wakachimba pale na kaburi lake halitaonekanaga na kuna mtu mwenye anajua juste ni wapi juu wenye walifanya ile operation ni watu ambao hawakuonekana.
Ndiyo.
Na familia yake mpaka sasa hivi iko inahitaji kupata mwili wa kijana wao, kwamba mwili wa Willy Ngoma tunautaka, familia yasema. Utata waingia ndani ya familia. Mke wa Willy Ngoma sasa hivi hali yake haiko nzuri, anatupa lawama kwa viongozi wa M23 kumpa sana operesheni nyingi Willy Ngoma mpaka yeye ndo mwenye akakuwa ni kero hivi. Awali kama Willy Ngoma ndo alikuwa kero sana mu M23.
Ndiyo, alikuwa kero kabisa.
Mtu wa kwanza mwenye alikuwa anachukiwa na Wakongomani alikuwa ni yeye.
Ndiyo. Willy Ngoma.
Na ukiangalia parmi ba Lawrence Kanyuka, ba Willy Ngoma, ba Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Sultani Makenga. Makenga achukiliwi sana kama kisi Ngoma alikuwa anachukiwa.
Willy Ngoma alikuwa anachukiwa sana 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 kabisa, na hata kufika kwa maredio zimoja ambazo hapa Uvira zilikuwa zinapitisha interview yake, anakwambia oh, tunakuja kukomboa raia juu maeneo yote alikuwa akifika yeye tayari yuko njiani, yeye ndio alikuwa anaenda kwenye mstari wa mbele. Na alikuwa niseme kwamba pale tu kwa muonekano wa nje alikuwa na cheo kubwa sana kwenye kundi la M23. Ndio alikuwa anaambia watu hapo Uvira tukuja kula mikeki ama kuangalia masamaki, tulikuja kukomboa wananchi. Tukomboa wananchi wakati kila siku. Nitoshe mfano hizo handaki zingeenda kuonyesha watu walizikwaga huko. Sio kwamba walikuwa criminal wa ajabu sana.
Uvira walikuwa watu wengi sana.
Wengi.
Ni kweli naambia watu hapa Uvira, taarifa tulikuwa tunazo, tuko kule uwanja wa vita, lakini tunajua sehemu fulani wako nafanya kule Kiromoni na bado kungali kukagundulika makaburi ya watu wengi sana Kiromoni, maeneo ya kule Kala pia kuna nafasi walikuwa wanaweka watu walizikwazikwa kwa pamoja, Kiliba hivyo, Sange hivi ni hivyo hivyo, Luvungi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo M23 walisababisha maafa makubwa sana kwa wananchi, na hiyo pia inapelekea kusema ajira kwa mtu mwenye kumwaga damu ya taifa naye yake inakuaga pia iko mbioni. Leo hii matarajio ya Willy Ngoma alikuwa anatarajia kwamba siku moja atakuja kuwa mtu mkubwa ndani ya serikali, Yameisha.
Ndio.
Na alikufa iko na 52 sijui.
Ndio, 50, 53, 52.
Unaona? Kwa hiyo matarajio yake yenye alikuwa iko nayo yameisha kabisa na kuvuruga kabisa mfumo mzima wa familia yake. Kujiunga na rebellion Kongo, unaona kwamba après hii vita eske kuko tena mwingine mwenye atajaribu kiseme aende mpori anze rebellion?
Na hapana, sidhani. Sidhani. Na utaenda mpori kufanya nini? Kwa sababu vijana wetu ndio walikuwa mpori au wazalendo. Hapo zamani kwa naitwa wa majimaji. Na walianza kuona na jina ya Mai Mai Mulele. Kulikuwa waziri mmoja zamani wa Kongo wanasema kwa anaitwa Pierre Mulele. Ndio maleta hiyo, akaleta hiyo na niseme na ilikuwa ishakuwa tu maeneo mengi sana wa Mai Maji. Ndio walikuwa wanakaa mpori. Tena wale walikuwa na kazi yao ya kuchunga mipaka ya nchi na kulinda wananchi. Ndio kwa kazi ya wamaji maji. Na ndio maana walikuwa wanaingia mpori na walikuwa wanasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Useme sasa ni juu kila wakati hakuwezi wakati unaongoza kondoo kosa kimoja itaenda pembeni. Kulikuwa kwa wamoja wenyewe kwa upande wao wanaenda wana defaire mission, wanaenda iba ngombe za watu, ndio wale kutanisha anapata mkosha anaenda kufa kwenye vita. Na ndio vile, lakini wa maji maji walikuwepo. Na sidhani kwamba na pale na nikapenda vizuri zaidi, na ndio maana kuna wakati mmoja nilikuwa napongeza rais wa nchi Felix Tshisekedi kusema kwamba akasema kwamba wazalendo Wanatakiwa vile vile kusapotiwa, ikuwe armée reserve ya reserve, ndio ile rate ndio. Nikaona kwamba aliona umuhimu wao wananchi, na sidhani kwamba wao wenye wako mpori gouvernement na kureconnaître, maana huko légalement reconnu, utaenda kufanya nini tena mpori?
Unafanya nini tena mpori?
Utabakia mpori, huenda ni kwenye masuala ya kulinda nchi, kulinda usalama wa wananchi, ndio utakaa mpori, lakini hautakaa mpori kwa kwenda fanya kuleta usalama mdogo kwa wananchi, hapana. Yani itakuwa tu ni kama tu vile mwananchi wa kulinda nchi anatakiwa juu implication masuala ya usalama haikuwa sasa tu mpaka jeshi na polisi, hata vile vile kila mwananchi wote mwenye anapenda nchi yake anatakiwa kufanya masuala ya kulinda nchi, dénoncer na kuonesha.
Selon constitution yetu raia iko na devoir na iko na droit.
Ndio. Article 64 65 ya constitution, tout Congolais a le droit ya kudéfendre intégrité ya territoire national sous menace yote inajitokeza ndani wala nje,
Na kufaire échec kwa groupe yote ya watu wenye wanataka kuharibu usalama wa nchi na kupindua serikali en place.
wa nchi. Ndio, unasikia, ndio katiba ya nchi.
C'est ça la constitution. Et aussi iko na maobligation vile vile.
Ndio.
Donc ni ewa, tufanye hivi, est-ce que una souhaité 2028 kukuwe maélection Mkongo?
Kufuatana na hii hali,
Yaani tunasema
uchaguzi ni vizuri kwa sababu ni
uchaguzi wa rais ama ni madéputé?
Uchaguzi wa madéputé unaweza kuwa ni vizuri zaidi wa rais.
Hapana wa rais. Kwa nini hapana wa rais?
Wa rais ni kuangalia kwanza Tshisekedi anaweza kafanya aje, kwa sababu ukiona hatua yenye anakuwa nayo, anaanza bebana na hawa Wanyanturu wa M23, ni hatua yenyewe inaanza kuonyesha sura nzuri sana kwa upande wa nchi. Juu unakutanisha kwa miradi yenye ashaweka mezani, akisema kwamba uchaguzi ufanyike, kisha muhula ambao utakuja atoke madarakani, ile maprojet inabakia mezani,
Lakini si hasi ni leta si sinafere iko continuer.
serikali pouvoir na continue, ndio.
Yeye akifanya miradi kwa déjà pale kwenye yeye alishia, mwingine anakuja anaendeleza.
Anakamatia pale.
Yes, sasa hapo swali ni je, tutapata mwenye atakuwa na idea zake?
Ndio hayo sasa, kwa sababu kuna wafanyasiasa ambao wanategemea tu maintérêts zao ziko privé.
Tuseme kama sasa hivi yeye akitoka amwachie
Jean-Marc Kabund Kabund,
Marc Jama nini Huyu hata Kabundi tu, hata Kabundi wa Kabundi, eski ataendeleza hivi?
Martin Fayulu. Ndio. Hapana,
Siwazie Martin Fayulu anaweza endeleza hizi harakati?
huenda tusijijie kwa sababu journalism tunaweza ku saa moja tunaweza tukasema vile, lakini anaweza akaweza, kwa sababu niseme kwa mfano Rais Felix Tshisekedi wakati alianza muhula wake, wamoja walimuita hadi msafiri au anafanya safari nyingi sana, hataweza kuongoza nchi. Hata kwa wakati matokeo yalijitokeza, alishtuka nyumbani kwake, ni kama vile amepigwa na uwaya wa umeme, hawakushangaa na anateuliwa kuwa rais wa nchi bila vile zani kwamba ataweza hata.
Ah, yeye alijua kama atakuwa rais.
Ndio yale yote yalisemeka mengi sana, na tusiseme sio kwamba huyu Jean-Marc Kabund lazima aweze akaweza, lazima anaweza akaweza.
Hii ni tayari. Ile
Martin Fayulu,
unaona, Unaona Roger, wakati Felix alikubali kuchukua madaraka, alijua kwamba atakuwa rais na aliitika masharti yote yenye walikubaliana na Hippolyte Kanambe, huku akijua kwamba nitachukua hivi, baadaye nitafanya hivi.
ndio. Ndio. Ndio, hivi, ndio.
Yaani hivi yote kugeuka hivi, alijua ndipo zamani kwamba nachukua nitageuka. Kwa wakati mmoja alikubaliana na vitu vimoja, protection ya watu ya FCC, sawa, ba personnel na pia bien zabo, asema nitaprotéger hivi, ça va.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitu kingine ni ya hilo ilikuwa ya jambo za muhimu sana zenye walikubaliana. Sasa akaja kuona nini arrogance ikapanda batu ya FCC na PPRD.
FCC. Cash, ndio, PPRD.
Hii arrogance wakawa ni wanamuita Hippolyte Kanambe toujours président.
Ile president, ndio.
Wakati président en place akisema neno hawatamsikia mpaka kwanza tena waende waulize Kabila.
Joseph Kabila.
Ushishile. Hii ndio ikamtia na yeye hasira sema no, koma haiko tena président, mimi ndo président.
Ndio.
Kwa nini wamuite ule président na mimi président niko tena?
President fonction.
Mimi nikitoa order hawatafuata hadi kwanza waende wamuulize ule ndo akarompre. Sasa hii mais alikuwa iko na bonne volonté kabisa Akasema kwamba bwana nitakuprotéger,
Wafanye pouvoir ya coalition ndio
yes, nitakuprotéger, nitaprotéger mali zenu envie que tutengeneze mazingira tuishi kwa amani.
Ndio.
Sasa après hapa sasa akaja kugundua tena kumbe hii yote mavita mwenye iko na iweka ni yeye tena nani Hippolyte Si ndio akapita sasa navunja.
Kanambe.
Kama unafuata vizuri interview yake ya mwisho ku Top Congo FM, alisemaga moi je respecte tout le monde na ngana ka zoba te nitakuheshimu gisi huko na kusikiliza, lakini nikija kugundua kama ndani yako muko uongo, unanidanganya, sitakuheshimiaga tena, na mimi na wewe hapo ndo vinaisha.
Ndio. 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 Tena.
Et c'est vrai, unaelewa?
Ndio.
Sasa kupata rais mwingine mwenye ataweza kuwa na akili kama ya Felix, antuka Felix mwanzo watu walikuwa hawamuelewe, lakini hivi wanaeleweka.
Ndio.
Mimi binafsi hakuna maélection 2028, hatuna besoin ya maélection, unaona eh?
Ndio.
Kama tutavote tu badéputé, tuvote badéputé nationaux, tutoa benye biko, tuweke wengine wazee wa Ngwasuma wenye walikuwa wanatetea nchi.
Tutatosha wenye wako. Kuna mmoja ambao ametumika vizuri.
Nani?
Wako wengi sana.
Taja mmoja tu hapa Uvira tusikie.
Watazamaji watatupa jibu ya kuwataja hata kwenye comment.
Taja député mmoja wa Sud Kivu. Nani? Kamerhe. Kamerhe député national.
Ndio, député national.
Nani? Aimé Boji. Sud Kivu mwone naongelea.
Wako wengi, wako wengi sana. Ndio.
Nani mwingine? Huyu hapa Uvira Misare.
Claude Misare.
Jogo Bitakwira. Nani mwingine? Uvira tu nani mwingine? Huyu Gisaro.
Gisaro.
Huku na nani badéputé tu? Nani mwingine? Si ni bakatre nationaux.
Ndio.
Gisaro, Misare, Claude Bitakwira na nani Na Kabaka.
Amini Kabaka. Amini Kabaka.
Amin Kabaka. Hakuna hata kitu.
Ndio.
Tuishie hapo.
Sisemi kwamba hakuna kitu. Kuna mmoja amefanya kwa sababu moja na zero haipo.
Alifanya nini? Nini kinywa alifanya? Mwi wakati ya vita nini? Ile yani ya Rumonge. Kuna mmoja aenda pana nani bunga Rumonge. Aiwa. Tukutanane majira ya saa 12.